Wakazi wa mtaa wa Nyanza eneo la Kagera kata ya Kalangala wilayani Geita wamelalamikia uwepo wa nyani ambao wamekuwa wakisababisha usumbufu mkubwa, kuharibu mazao ya kilimo na vitu vya ndani vya wananchi. Wakizungumza na waandishi, wananchi hao wameeleza changamoto wanazokumbana nazo kutokana na nyani hao, huku wakidai wakishindwa kuwadhibiti kutokana na kuwa nyani ni miongoni mwa nyara za serikali. Mwenyekiti wa mtaa wa Nyanza Deogratias Kazili amesema kero hiyo imekuwa ni ya muda mrefu na kupitia nafasi yake ametoa wito kwa mamlaka husika kushughulikia swala hilo mara moja. Afisa mifugo wa manispaayageita Ali Kihangala ameweka wazi kuwa juhudi za kuondoa nyani hao kutoka maeneo hayo tayari zimeshaanza kwa taratibu za kuwavuna na kuwahamisha. Hii ni News Update Media.
Mimi kwa jina naitwa Edward Nyaulingo. Mimi ni mkazi wa Kagera, mtaa wa Nyanza. Ile eneo letu linaitwa Kagera, lakini ni mtaa wa Nyanza. Tuna changamoto kubwa sana wakazi wa Kagera. Huu ni mwaka kama watatu hatuwezi kulima kabisa mazao. Tuna changamoto kubwa sana ya nyani. Nyani hawa wanashuka kutoka milimani, wanaingia ndani ya nyumba zetu. Ukiacha mlango wa jiko wazi au mlango wa nyumba kubwa wazi, wanaingia mpaka ndani ya nyumba. Wanafanya uharibifu mkubwa sana. Kwanza wanakula kila kilichopo ndani ya nyumba, yaani chochote ambacho mwanadamu anakula na nyani anakula. Hilo la kwanza. Lakini la pili, huu ni mwaka wa tatu tumeshindwa kupanda mazao, kwa sababu ukipanda mahindi unang'oa, ukipanda sio kitu gani unang'oa. Hapa nyumbani kwangu mimi nina miti ya mahindi, maembe, nina miti ya machungwa, nina miti ya mapera. Nimeshindwa kabisa kupata faida hayo mazao, kwa sababu wanakuja kwa nguvu, na haji mmoja, wanakuja 20, 10 na kitu, wanaingia kwangu, kwenye mji wa jirani, kwa wanatambaa mtaa mzima, mpaka barabarani tunapishana nao hapa, na wanaanzia saa 3 mpaka kwenye saa 6. Nyani ni wengi sana kwa kweli. Wakazi wa Kagera tunapata changamoto kubwa sana. Unaishi miaka 3 huwezi kupata mwindi wa kuchoma. Ukipanda mwindi, unapoota tu ukielekea kubeba wanang'oa. Umeona? Na wanapokosa kabisa chakula sasa wanalazimisha kuingia ndani kwa nguvu. Na wanapoingia ndani kwa nguvu, ukimfukuza huyu, huyu kwa anaingia ndani. Ukimfukuza huyu, huyu kwa anaingia ndani. Ukimponda jiwe nyani, bahati mbaya ukimpiga naye anaokota hilo jiwe anakuponda. Tuna magari, tuna nyumba za vioo, kwa hiyo tunahofia.
Jina yangu naitwa Raheli Mikaeli, ninaishi mtaa wa Kagera Nyanza. Kero yangu ni nyani. Nyani zinatusumbua sana sana, yaani nyani imekuwa ni kero. Tumeisha acha kulima, sasa hivi hatulimi hata mwindi wa kuchoma mpaka uende ukaununue. Tunahangaika sana. Unaweza ukaacha mlango wazi, nyani akaingia mpaka ndani, akabeba chakula, sifuria akabeba akapeleka. Lakini kero tumeisha iongea mara nyingi sana, lakini viongozi wetu hawataki kutusaidia. Kero ni nyani. Kwa mfano mimi nimehama kutoka mjini nikaja Kagera kuja kulima, lakini silimi sasa hivi ni kama miaka 6 sasa. Kwa kweli tunaomba mtusaidie. Mbona sehemu zingine wanasaidiwa? Tunaomba na sisi wananchi wa Kagera, sikilizeni maombi yetu.
Kwa majina naitwa Mary Albert Kondela, ni mkazi wa eneo hili mtaa wa Nyanza. Nimekuja hapa 2014, lakini nilivyofika hapa hapakuwa na nyani. Watu tunalima vizuri, tunavuna, lakini baada ya miaka kama miwili 2016 nyani ndio walianza kuingia kwenye eneo hilo la hifadhi ya maji, kwenye miti mingi ndio wakahamia hapo. Kwa hiyo sasa ikawa ni changamoto kubwa, hatulimi mazao, wanaingia ndani, ukiacha mlango wazi wanaingia. Mazao tunalima wanakula, matunda wanakula. Ukiacha mlango wazi hata mayai ya kuku nakuta yote yameliwa. Wanaruka wanaingia, wanaruka wanaingia mpaka ndani, ukiacha mlango wazi wanaingia. Kwa hiyo changamoto ni kubwa. Lakini tulishafikisha taarifa kwa viongozi, mwenyekiti hata aliyekuwepo, uongozi uliokuwepo walijaribu kushughulikia hilo swala mpaka maliasili Waliweza kufika hapa kuja kutathmini, kuja kuangalia. Kwa bado lina mchakato.
Okay. Mimi kwa majina naitwa Deogratias William Kazili. Ni mwenyekiti mpya kabisa wa mtaa huu wa Nyanza. Kwa siku nyingi wa kuzaliwa mtaa huu, nyani wamekuwa ni tatizo, na nyani hawa nadhani serikali ili iweze kukabiliana nao inabidi kwanza itafute sababu wametokea wapi, chanzo ni nini. Kwa kutazama juu juu, yani kwa kutofanya utafiti wa hali ya juu wa kina kabisa, kwa kuangalia zaidi, nyani hawa wamesababishwa na shughuli zinazoendelea kufanyika za kibinadamu. Sasa wanapoingia ndani ya majumba ya watu, wakikuta mtoto kama wakubwa hawapo, maana yake tutakachokiona baadaye ni madhara makubwa sana. Tunaomba serikali iingilie kati, ije ihangaike na hawa nyani na wahakikishe kabisa nyani hawa wanatoweka.
Naitwa Lee Joshua Kiangala, mkuu wa kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira katika halmashauri ya mji. Na kote huko tumezunguka na tumekamata idadi kubwa ya nyani, kwa sababu awamu ya kwanza tukamata 96 tukapeleka. Awamu hii ya pili tulipeleka nyani 23 na jana tumepeleka nyani 44. Kwa hiyo jumla tumeshapeleka nyani 163 na tunaendelea kuwapunguza, kuwakamata. Tunachofanya sio kuwapunguza sasa. Unaposema unapunguza ni kama unawaondoa uhai. Tunawahamisha. Tunaondoa katika maeneo ambako wanaleta adha huku kwenye makazi ya watu na mgodini, na tunapeleka katika maeneo sahihi ya kuishi ambayo ni Moyowosi.